Viongozi wa serikali ya tarafa pamoja na madaktari wa afya wameonya wakazi, hasa wamama wenye mimba, kushiriki vituo vya afya kwa kuzaa na kuwatoa watoto wa umri unaohitajika kupewa chanjo ili kuwakinga zaidi na magonjwa baina kadhaa. Onyo hilo limetolewa katika baraza la uongozi la eneo ya afya ya Kansimba wiki jana baada ya kuonekana kana kwamba wengi wa mama wenye uzito wamefariki dunia wakati wa kuzaa nje na vituo vya afya, na idadi kubwa ya wazazi wanakanusha watoto wao wa umri husika kupewa chanjo. Katika mkutano huo imethibitishwa kuwa wakazi wengi wana imani ya kishirikina, wanategemea wamama kingombe na wengine kwa imani yao ya dini tofauti ya Wakambo, mila na desturi na kitamaduni ndo inafanya wasitembelee vituo vya afya na watoto kuchelewesha kupata chanjo. Alisema hayo administrator wa tarafa Kilila Kalunga Laurent na kuwataka wakazi kutekeleza mito ya serikali.
Jambo la kwanza, tumefurahishwa na wamama kufata vipimo vya mamimba na wamama kufata ile chanjo wanayotakiwa kuifanya. Tumewapongeza sana wamama wa pale Kala. Jambo la pili, tumekuja kukuta kwamba watu hawaendi sana kupata matunzo kwenye hospitali. Hilo jambo limetukera sana sisi kama uongozi, na ndio sababu pale Kala vifo vinakuwa vinapatikana vingi, na kinachosababisha tumegundua ni vitu vitatu. Kuna makanisa yamejifanya kama mahospitali, kuna wafumu wanajifanya wao watatibu magonjwa zote zile, na tatu, mambo fulani fulani ya kiusalama. Alo, kama kiongozi wa tarafa tutawaomba wale wa mama, hiyo jambo lilizungumziwa ndani ya mkutano, wa mama wengi wepo wanazalia kwa manyumba yao wakishughulikiwa na wa Croix Rouge, wengine wanashughulikiwa na wafumu, wengine hivyo hivyo tu. Tunaomba sasa kama kiongozi, yule yeyote atakayeshikwa amezalia kumjini, basi wa chef de village wapeleke ripoti.
Siku chache zinasalia kufanyika kampeni ya chanjo kwa watoto wa tangu kuzaliwa hadi miezi 59. Chanjo itakayotolewa nyumba kwa nyumba kwa mujibu wa kalendari. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.